Mwanamume anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Naiberi mjini Eldoret baada ya kumuua mkewe kwa kumkatakata na kisha kuutupa mwili wake katika pipa la maji.
Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amefuatilia taarifa hiyo na sasa anatupasha zaidi.
Biwi la simanzi lilitanda katika mtaa wa Kapsoya mjini Eldoret, huku wakazi wakiwa wameachwa vinywa wazi kutokana na mauaji haya ya kikatili.
Nimeshangaa sana huyu jamaa kweli, namuonanga akipita hapa njia akienda hapo juu, sana sana anakuanga mlevi, kukunywa pombe zake hizi.
It's like huyu mwanaume alikuwanga na wivu sana, akiona kama huyu mrembo hayuko karibu.
Inasemekana mshukiwa anayetambulika kama David Achala Siloba alimuua mkewe mwenye umri wa miaka 26 na kutupa mwili wake katika pipa la maji baada ya jaribio la kuuchoma kugonga mwamba. Hapo ndipo aliita rafikiye Haron Kipyego na kumwarifu alichokuwa amefanya.
Nimeua bibi na usiambie mtu. Nikamwambia sasa simwambie, utafanya nini sasa baada ya hiyo? Akaniambia mimi naenda, nataka nikatekate na nichome.
Polisi walikuwa na wakati mgumu kuzuia umati uliokuja kushuhudia tukio hilo.
Alikatwa, mwili iliwekwa kwa tangi ya maji na alikuwa na majeraha kwa kichwa na mkono.
Mwili ulipelekwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi. Visa vya mauaji kati ya wanandoa vimeongezeka katika siku za hivi majuzi. Gabriel Kudaka, NTV.